Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, tukiwa tunaendelea na daura yetu hii fupi katika risala yetu Taisiru Ahkami Tahara, kuwepesisha hukumu za tahara, cha Ash-Shaykh Abu Yahya Rashid Muallim Mahmud Ash-Shafi'i hafidhahu Allah Ta'ala, ambapo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza kwenye sehemu inayosema faraidhul wudhui, faradhi za udhu, mambo ambayo ni wajibu, ni lazima wakati wa udhu yapatikane. Yaqulu almuallif hafidhahu Allah ta'ala, faraidhul wudhu'i sittatun, faradhi za udhu ni sita, mambo ya lazima wakati wa udhu ni sita. Faraidhul wudhu'i sittatun, faradhi za udhu, mambo ya lazima ya wajibu wakati wa udhu ni mambo sita. Al-awwalu, jambo la mwanzo, ghaslul wajhi, kuosha uso, maratan wahidatan, mara moja tu. Ghaslul wajhi, kuosha uso, maratan wahidatan, mara moja tu. Faradh kuosha uso ni mara moja, ile mara ya pili na mara ya tatu ni sunna ambazo si wajibu wala sio faradhi. Faradhi ni ile mara ya mwanzo. Ghaslul wajhi, kuosha uso, maratan wahidatan, mara moja. Min a'la aljabhati, kuanzia juu ya paji la uso. Min a'la aljabhati, kuanzia juu ya paji la uso. Paji la uso sehemu yake ya juu yanapoanza maoteo ya nywele, kuanzia huko juu, ila muntaha dhiqni, mpaka kufikia ukomo wa kidevu. Ila muntaha dhiqni, hadi kufikia ukomo wa kidevu. Ukomo wa kidevu ni huku chini kabisa, ambako baada ya sehemu hiyo inaanza shingo, ndio kwenye ukomo wa kidevu huku. Kwa kuanzia sehemu ya juu ya paji la uso kwenye maoteo ya nywele unashuka chini mpaka kwenye ukomo wa kidevu kwa urefu. Wa min watadil udhni ila watadil udhuni, na kuanzia kilinda mlango cha sikio. Nakijua kilinda mlango cha sikio? Hiki kinyama hapa, kilinda mlango hichi inaitwaje Kiswahili? Kinini? Kitukuta. Kitukuta ni hiki hapa, hiki hapa chini ya jicho, hichi kigumu kigumu, hichi ndo kitukuta. Kilinda mlango hichi kinyama kinachokaa hapa usawa wa tundu ya sikio hichi, kila mmoja na cha kwake, hichi ndo watad. Sawa. Wa min watadil udhun, na kuanzia kilinda mlango cha sikio, ila watadil udhuni, hadi kufikia kilinda mlango cha sikio jengine, kuanzia sikio hili hadi sikio hili kwa mapana, sehemu ya uso kwa upana, sikio hadi sikio kwa urefu, juu ya paji la uso kwenye maoteo ya nywele mpaka chini ya kidevu. Hayo ndiyo masafa na eneo la kuosha uso. Liqaulihi ta'ala, kwa Kwa kauli yake Allah aliposema faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu. Amri ya Allah ya kuosha uso wakati wa udhu, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu. Wayadkhulu ma'ahu, na kutaingia pamoja na huo uso. Wayadkhulu ma'ahu, na kutaingia pamoja na huo uso, almadmadatu, kusukutua, walistinshaqu, na kupandisha maji puani pamoja na kuyatoa. Walistinshaqu, na kupandisha maji puani pamoja na kuyatoa. Kwa nini kusukutua na kupandisha maji puani kumeingia katika jumla ya uso? Anasema lidukhulil fami, kwa sababu ya kuingia kinywa, wal anfi, na pua, fi haddil wajhi, ndani ya mpaka wa uso. Kwa nini kuosha uso kumeambiwa ndani yake kutasukutua na ndani yake utaosha, utapandisha maji puani pamoja na kuyatoa? Kwa nini kumeingia katika sehemu ya uso? Kwa sababu lidukhulil fami wal anfi, kwa kule kuingia kinywa na pua, fi haddil wajhi, ndani ya mpaka wa uso, pua pamoja na mdomo ambao ndio maeneo ya kupandisha maji puani na kusukutua, vipo katika eneo na mpaka wa uso. Kwa wakati umeosha uso na kusukutua pia kutakuhusu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume swala na salamu ziwe juu yake aliposema, idha tawaddaa ahadukum, pindi atakapochukua udhu mmoja wenu, falyaj'al fi anfihi maa, basi na ajalie ndani ya pua yake maji. Falyaj'al fi anfihi maa, basi na ajalie ndani ya pua yake maji. Thumma liyantathir, kisha apandishe maji puani pamoja na kuyatoa. Kwa wakati shasema awajalie katika pua yake maji, thumma liyantathir itakuwa na maana kisha ayatoe, kwa maana ayapenge. Thumma liyantathir, kisha ayapenge, kwa maana ayatoe. Kwa hiyo ni hadithi inayoonyesha mtu kupandisha maji puani pamoja na kuyatoa kunaingia katika jumla ya kuosha uso. Kwa kuwa hivi viungo viko usoni, navyo vitawajibika kupatilizwa, utasukutua na utapandisha maji puani. Hadithi hiyo amesimulia Abu Huraira, ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, na hili ni lafdhi la al-Imamu al-Bukhari. Athani, faradhi ya pili au wajibu wa pili, ghaslu liyadaini ila almirfaqain, kuosha mikono miwili hadi kufikia kwenye visukusuku viwili. Shaona visukusuku ni nini eh? Unaosha mikono hadi kwenye visukusuku. Liqaulihi ta'ala, na hilo ni kwa kauli yake Allah aliposema, wa aidiakum, na osheni mikono yenu, ila almarafiq, hadi kufikia kwenye visukusuku. Wa aidiakum, na osheni mikono yenu, ila almarafiq, hadi kufikia kwenye visukusuku. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Minhaju Talibin ameweka faida kuhusiana na jambo la udhuu kwenye mkono. Anasema fa in quti'a ba'duhu, ikiwa patakatwa baadhi yake huo mkono wajaba ba'dhu ma baqiya, basi kutawajibika kuosha kile kilichobaki. Si unataka mkono huu, mkono wako umekatwa, au mfano mwizi kaiba kakata kiganja, kwa mkono haujakamilika, hichi kilichobaki atakiosha, ni wajibu. Au min mirfaqaihi, au ikiwa patakatwa katika mirfaqi zake mbili, hile eneo lote la mkono hili halipo, mkono umekatwa hapa kwenye kisukusuku, kwa hii dhiraa haipo ya kulia wala ya kushoto. Je, atawajibika yeye kuosha mikono?
Anasema al-Imamu Nawawi, farasu adhmi al-adudi, basi ataosha ule mfupa wa kifupa panya. Kifupa panya mnakijua? Kifupa panya ndo kipi? Hiki hapa, mkono umekatwa dhiraa, kumebakia ule mfupa wa kifupa panya ndo ulobaki hapa, hii dhiraa yote haipo. Sasa naambiwa ataosha kwenye ule mfupa uliobaki hapa mwanzo hapo kwenye huu butu hapa, ataosha pale juu pale ambapo itakuwa ndio mwanzo wa kifupa panya chake. Al-Imamu An-Nawawi anasema ala al-mashhuri, kwa kauli iliyokuwa mashuhuri, au fauqahu, au ikiwa mkono utakatwa juu ya hapo, juu ya kifupa panya, umekatwa huku kwenye bega. Sasa kifupa panya hakipo na dhiraa yote haipo, mkono wake umeanza kwenye bega, bega, shingo, huku hakuna kitu. Au fauqahu, au ikiwa utakatwa juu ya kifupa panya, nudiba baki ya addihi, hapo panasuniwa kuosha sehemu iliyobaki ya kifupa panya chake. Kama kuna kijisehemu kimebaki kifupa panya, panasuniwa, sio wajibu. Sasa ataosha ile sehemu iliyobakia. Hiyo faida nani? Al-Imamu An-Nawawi. Athalith, wajibu watatu katika nyajibu za udhu, mashu ras, kupangusa kichwa, minal jabhati ila alqafa, kutokea kwenye paji la uso hadi kwenye kichogo. Mashu ras, kupangusa kichwa, minal jabhati, kuanzia kwenye paji la uso hapa napota nywele, moto ya nywele mwanzo hapa, ila alqafa, hadi kwenye kichogo, sehemu ya nyuma huku ya kichwa chako. Liqaulihi ta'ala, na hilo ni kwa kauli yake Allah aliposema, wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Kwa vichwa vinapanguswa kuanzia mwanzo wa maoteo ya nywele hapa kikawaida hadi kwenda nyuma kwenye kichogo chako, kisha unarejesha tena mikono mbele, unapangusa masikio yako. Je, mtu mwenye upara kanyoa nywele au nywele hazioti, yeye ataanza wapi? Tumuona mtu ataanza sehemu ya mbele kwenye maoteo ya nywele. Huyu nywele zake hazioti, ana maradhi ya upara. Mwingine nywele zake zimeanza kwenye utosi, zimeenda nyuma. Yeye ataanza kuchukua au kupangusa kichwani sehemu gani? Ataanza eneo lile lile la kawaida la maoteo ya nywele kwa watu wengi, hatojizingatia yeye ambaye ana upara. Watazingatiwa kawaida watu wanaanza kupangusa wapi? Hapa juu ya ukomo hapa, na yeye ataanza hapo hapo, hata kama hana nywele, hukumu itamwenea. Arabi, wajibu wa nne, ghaslu rijlaini ila alka'baini, kuosha miguu miwili hadi kwenye kongo mbili, nguyu mbili, vifundo viwili vya miguu. Ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili, ila alka'bain, hadi kufikia kwenye kongo mbili. Liqaulihi ta'ala, hilo ni kwa kauli yake Allah aliposema, wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'bain, hadi kufikia kwenye nguyu mbili. Alkhamis, wajibu na ufaradhi wa tano, at-tartibu, utaratibu. Sio wajifanyiwa chukua udhu unavyotaka wewe, ufuate utaratibu ambao Allah ameuelekeza katika sheria. At-tartibu, utaratibu. Wadhalika, na hilo, bi an yabda bilwajhi awalan, ni kwa kuanza kuosha uso mwanzo kabisa. Wadhalika, na hilo, bi an yabda bilwajhi awalan, ni kwa kuanza kuosha uso mwanzo kabisa. Thumma liyadaini, kisha mikono miwili. Thumma yamsahu ras, kisha atapangusa kichwa. Thumma yaghsilu rijlain, kisha ataosha miguu miwili. Huo ndio utaratibu. Liwurudiha murattabatan fi amri llahi ta'ala, kwa kule kuja kwake viungo hivyo Hali ya kuwa ni vyenye kupangiliwa katika amri ya Allah Taala. Liwurudiha, kwa kule kuja kwake viungo hivyo, murattabatan, hali ya kuwa ni vyenye kupangiliwa, fi amri llahi Taala, katika amri ya Allah. Allah alipoamrisha wudhu alileta viungo hali ya kuwa vimepangiliwa. Hajawataka watu wachukue udhu wanavyoona wao, amevileta viungo kwa mpangilio wake. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha qumtum ila salah, pindi mtakaposimama kuiendea swala, faghsilu wujuhakum. Akaanza kupangilia Allah viungo vya udhu, basi osheni nyuso zenu, wa aidiyakum ila almarafiq, na mikono yenu hadi kwenye visukusuku, wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bain, na muoshe miguu yenu hadi kwenye nguyu mbili, wa in kuntum junuba fatahharu, ikiwa nyinyi ni wenye janaba basi ogeni, jitoharisheni, josho kubwa la kisheria. Kwa hiyo Allah alipoamrisha wudhu alileta viungo murattabatan, hali ya kuwa ni vyenye kupangiliwa, kuonyesha kwamba utaratibu ni lazima kwenye jambo la udhu. Haitafaa kuanza miguu kisha ukaja mikono kisha uso ukimaliza kichwa, la, huo si udhu wala hautasihi. Asadis, wajibu na ufaradhi wa sita, almuwalatu, kufululiza. Almuwalatu, kufululiza. Nini maana yake? Anasema walmuradu biha, na makusudio ya huko kufululiza. Walmuradu biha, na makusudio ya huko kufululiza, amalul wudhui, ni kuutenda udhu. Amalul wudhui ni kuutenda udhu, fi wakti wahidin, ndani ya wakati mmoja tu. Fi wakti wahidin, ndani ya wakati mmoja, bila fasilin minazamani, bila ya kipambanuzi chochote katika muda. Bila fasilin minazamani, bila ya kipambanuzi chochote katika muda. Ukiamua kuchukua udhu, udhu mwanzo mwisho, ndani ya wakati mmoja, usiingize kitu katikati ambacho kitapambanua. Uko umefika kwenye uso kisha ukaenda zako kufanya kazi nyingine, tayari ushaingiza kipambanuzi hapo. Ukaenda kufanya shughuli nyingine kabla hujaendelea kwenye mikono, la, uendelee fi wakti wahidin, katika wakati mmoja, bila fasilin minaz-zaman, bila ya kipambanuzi chochote katika muda. Usipambanue baina ya viungo, toka kiungo hichi kinakuja kinachofuata kinachofuata hadi mwisho wa udhu. Je, mtu ikitokea dharura akapambanua kidogo udhu wake, kenda kupokea simu, kamjibu mtu njoo baadaye, naenda kuswali, kaeka simu karudi, je, itakuwa yeye hapo anachukuliwaje? Amefululiza au hajafululiza? Amuona mtoto anaingia kwenye shimo, akakata udhu, akamuondosha, akamweka pembeni, anarudi kwenye udhu, inakuwaje? Amefululiza au hajafululiza? Ndo anasema Shekhe, lakini idha kana alfaslu yasiran, utakapokuwa upambanuzi ni mdogo. Idha kana alfaslu yasiran, utakapokuwa huo upambanuzi yasiran ni mdogo. Kuna upambanuzi kukatika katikati ya udhu wake, lakini kukatika kudogo tu, kuna shughuli imeingia kati, kaacha udhu kaifanya karudi, ikiwa ni masafa na muda mdogo, yufa anhu, atasamehewa yeye huyo alichukua udhu akaupambanua akaukatisha kati. Takapokuwa kipambanuzi ni kidogo, yufa anhu. Swali, tutajuaje kwamba huu upambanuzi mkubwa haufai na huu ni mdogo unafaa? Tutajuaje? Tutaujua kwa kuangalia kiungo ambacho umeishia wewe kukiosha kisha ukakatisha udhu wako. Tukiangalia kiungo kile, je, baada ya kumaliza hiyo shughuli iliyokutoa kwa dharura, wataka kuendelea na udhu, hichi kiungo ulichoishia hichi kukiosha, maji yameshakauka au bado? Ikiwa maji bado hayajakauka, hicho ni kipambanuzi kidogo, itafaa kuendelea na udhu Bila ya kuanza mwanzo. Lakini ikiwa hichi kiungo ulichoishia kukiosha wakati umemaliza dharura, kimeshakauka maji, hapo udhu wako umebatilika na hii almuwala haipo. Unatakiwa ukija uanze mwanzo udhu wako hadi mwisho. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ndo namna ya kujua kwamba hichi kipambanuzi chepesi kidogo au kikubwa. Kikiwa kikubwa kwa maelezo hayo tuliyoyatoa utaanza mwanzo. Kikiwa kidogo kwa maelezo hayo tuliyoyatoa hautaanza mwanzo. Yufa anhu, mtu atasamehewa kwa upambanuzi mdogo. Yaqulu almuallif hafidhahu Allahu ta'ala, sunanul wudu, sunna za udhu. Kuna mambo katika udhu yanakuwa ni ya sunna, sio ya wajibu kama yale ambayo tumeyasoma hapo nyuma. Anasema mtunzi, asiwaku, kuswaki, kupiga mswaki. Asiwaku, kupiga mswaki ni jambo katika mambo ya sunna. Mswaki tunatumia kitu gani? Ni brashi tu pekee au itafaa kutumia chochote ikawa ni mswaki wako? Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Minhaju Talibin alipokuwa akielezea sunna za udhu akasema, wasunanuhu, na sunna zake huo udhu, asiwaku ardan, kupiga mswaki kwa mapana. Unajua kupiga mswaki kwa mapana, mapana ndio yapi? Kutoka kulia kwenda kushoto au kutoka juu kwenda chini? Kulia kushoto, kulia kushoto, hivyo ndo mapana, hivyo ndio unapigwa mswaki. Kuna watu katika wanasayansi wanasema sasa ukipiga hivi kama kuna vinyuzi nyuzi vimeingia baina ya meno, ukipiga kwa mapana havitoki, na vipeleke juu chini juu chini, ili vinyuzi vile baina ya meno vitoke. Ni sawa kauli yao au hamna wanasayansi? Imamu nao anasema arudhan, kwa mapana, kama unaopiga kawaida ndivyo unaopigwa mswaki. Kwa kutumia nini? Bikulli khashinin, kwa kila kitu chenye kuparaza, illa usbu'ihi, isipokuwa kidole chake tu mtu hakitafaa kukifanya mswaki. Fil asahi, katika kauli iliyo sahihi zaidi. Nimuelewa Imamu Nawawi? Asiwaku arudan, kupiga mswaki kwa mapana, bikulli khashinin, kwa kila kitu chenye kuparaza, kila kitu ambacho ukikitumia kitakuwa kinaparaza, kinakwangua, hicho kitafaa, iwe brashi, iwe mti, iwe chochote, huwa kinakwangua kawaida yake, hicho kitafaa kuwa mswaki. Illa usbu'ihi, isipokuwa kidole chake tu mwenye kutia udhu hakitokuwa ni mswaki, sababu hakiparazi kidole chako, hakikwangui. Fil asahi, katika kauli iliyo asahi. Lakini pia kupiga mswaki kuna maeneo ambayo yamependekezwa. Miongoni mwa hayo Al-Imam Ibn Abi Shujaa katika Matnul Ghayati wa Taqrib anasema wasiwaku mustahabun fi kulli halin, na kupiga mswaki ni jambo lenye kupendezeshwa kwa kila hali, illa ba'da zawali liswai, isipokuwa baada ya kupondoka jua mchana kwa mwenye kufunga. Wa huwa fi thalathati mawadhi ashad istihbaban, nao huo mswaki kwenye maeneo matatu kunapendezeshwa zaidi. Akaanza kuyataja maeneo gani hayo matatu, ule upendezeshwaji unakuwa una nguvu zaidi. Inda taghayyuril fam min azmin wa ghairihi, wakati wa kubadilika harufu kinywa. Kinywa kikibadilika harufu unatakiwa upige mswaki. Min azmin wa ghairihi, kutokana na kunyamaza kurefu na mambo mengine yasiyokuwa kunyamaza. Mtu akinyamaza muda mrefu, masaa mengi, yeye haongei, kinywa chake kinabadilika harufu, kama mtakuwa mnafuatilia, na mengine ambayo yanabadilisha harufu. Kinywa kikibadilika harufu, unatakiwa upige mswaki ili urejeshe harufu iliyo nzuri.
Wa inda listiqadhi minan naum, na wakati wa kuamka kutoka usingizini. Ukiamka upige mswaki kwanza, sio akimbilia kula matunda wajifanya mzungu eti. Shamka mwa mtu mkeo, letee matunda, lete ndizi, kapige mswaki kwanza shehe, kisha ndo ule hayo matunda. Wa inda alqiyami ila salah, na wakati wa kusimama kuielekea swala, wakati unachukua udhu kwa ajili ya swala pia upige mswaki. Maeneo matatu ambayo kule kupendezeshwa mswaki kumekuwa na mkazo zaidi. Anasema mtunzi wa kitabu, eneo la pili au sunna ya pili, ghaslul kaffaini thalathan, kuosha viganja viwili mara tatu. Lakini idha kana qa'iman min naumi lailin, atakapokuwa mtu ni mwenye kusimama kutoka katika usingizi wa usiku. Unatakiwa mtu uoshe viganja vyako mara tatu kwanza kabla hujaingiza katika chombo cha udhu. Lakini mtu anasema lakini hilo idha kana qa'iman min naumi lailin, atakapokuwa mtu ni mwenye kusimama kutoka katika usingizi wa usiku, ameamka, aoshe viganja vyake kwanza, kisha aanze kuchukua udhu. Fayajibu ghasluhuma, kutapasa kuviosha hivyo viganja viwili, kabla an yudkhilahuma, kabla ya kuviingiza fil inai, ndani ya chombo cha maji. Kabla hujaingiza mkono wako kwenye chombo cha maji kwa ajili ya kuchukua maji ya udhu, osha kwanza nje ya chombo mikono yako mara tatu, ikiwa umetoka katika usingizi. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume swala na salamu ziwe juu yake, idha stayqadha ahadukum min naumi, pindi atakapozindukana, atakapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, falyaghsil yadaihi, basi na aoshe mikono yake, kabla an yudkhilahuma fil ina, kabla hajaiingiza mikono hiyo ndani ya chombo cha maji, thalathan, aoshe mikono hiyo mara tatu. Fa inna ahadakum, Mtume anatoa sababu sasa kwa nini ukitoka kulala uoshe mikono kabla ya kuingiza mikono kwenye chombo cha maji. Fa inna ahadakum, kwa sababu mmoja wenu, la yadri aina batat yaduhu, hajui wapi ililala mikono yake. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri, hajui, haelewi yeye, aina batat yaduhu, wapi ililala mikono yake. Wakati umelala usiku hujui mkono wako ulilala sehemu gani, mkono wako ulishika nini na nini, mkono wako ulilala eneo gani, wewe hujui. Kwa ukiamka unatakiwa uoshe mikono yako mara tatu, kisha ndo uanze kuchota maji ya udhu, kwa sababu hujui mikono yako imelala eneo gani. Hadithi hiyo ameisimulia Al-Imamu Al-Bukhari kwenye sahihi yake kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Athalith, sunna ya tatu, almadmadatu, kusukutua, walistinshaku, na kupandisha maji puani pamoja na kuyatoa, kabla ghasli lwajhi, kabla ya kuosha uso. Baada ya kuosha viganja utasukutua pamoja na kupandisha maji puani na kuyatoa mara tatu, kisha ndio utaosha uso wako. Arabi', sunna ya nne, takhlilu lihya alkathifa, kuwesua ndevu zilizo nyingi. Alkathifa kwa maana alkathira. Takhlilu lihya, kuesua ndevu, alkathifa, zilizo nyingi. Unajua maana ya kuesua? Kuviingiza vidole vyako kwenye ndevu kwa kama vile unazichana, lakini kwa vidole wakati wa udhu ndo kuesua. Tahlilu lihyati alkathifa, kuesua ndevu zilizo nyingi. Je, zikiwa sio nyingi? Je, zikiwa sio nyingi itakuwa ni sunna? Zikiwa ndevu nyingi ndiyo sunna. Kuesua ndevu nakuwa ni sunna, lakini zikiwa ndevu kidogo si sunna, kuna wajibika wewe uzioshe. Kuesua ndevu Itakuwa ni sunna zikiwa nyingi. Kuwesua ndevu itakuwa ni wajibu zikiwa kidogo. Umeelewa? Ukiwa na videvu vyako vidogo, videvu mchwara mchwara ndio vya utaota sasa. Maana kuna watu na videvu kidogo lakini wajiona wakubwa kweli kweli. Kama hao ni wajibu wakati wa kuosha uso, zile ndevu zake wajibu azesue lazima. Lakini zikiwa nyingi kama za baadhi yenu hivi mnaowaona, mashallah, si wajibu, ni sunna kuesua. Sio lazima tena lazima zipate zote, la, wapitisha juu juu, ni sunna. Lakini zikiwa ndogo kama vile vijana wanaokulia sasa, basi lazima wewe kuesua, huna namna. Sawa eh? Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Minhaju Talibin anasema walihyatu, na kutakuwa ni wajibu kuesua ndevu in khaffat kahudbin, zikiwa ni chache kama vile kope, ni wajibu. Ndevu kidogo kama vijikope hivi ni wajibu kuesua. Wa illa, na zikiwa ni nyingi, sio kama vile kope, ni nyingi sana, falyaghsil dhahiraha, basi na aoshe juu yake tu, itakuwa imetosha. Sio lazima kuesua hadi ndani, kwa sababu ni nyingi, kuna uzito. Lakini kwa kidogo basi lazima uesue, ni wajibu, sio sunna. Alkhamis, sunna ya tano, atayamunu, kuanza upande wa kulia unapochukua udhu, kwa vile viungo vilivyopea vilivyo katika mfumo wa viwili viwili, unaanza kiungo cha upande wa kulia. Atayamu, kuanza upande wa kulia. Wadhalika, na hilo, bighusli al-a'dha'i al-yumna, kwa kukiosha. Bighusli au bighasli, ghusli kuoga, takuwa bighasli al-a'dha'i al-yumna, kwa kuosha viungo vya upande wa kulia. Awalan, mwanzo, vile viungo vya upande wa kulia itakuwa mwanzo kabisa unavitanguliza. Thumma liyusra, kisha upande wa kushoto, kwa viungo ambavyo viko viwili viwili. Na hapo haizingatiwi mashavu. Kasema ili shavu la kulia la kushoto, nikiosha uso naanza kusugua huku kisha huku, hiyo haviingii. Au tundu za pua, ukasema hii pua ya kulia tundu hii naanza mwanzo kisha tundu hii, sio hivyo. Na kusuguia mikono na miguu, kuanza upande wa kulia kisha upande wa kushoto. Swali, je, mtu akiwa ataanza upande wa kushoto, kachukua udhu akaanza upande wa kushoto, mkono wa kushoto, kisha akaosha mkono wa kulia, je, udhu wake ni sahihi? Kuna khilafu, lakini kauli iliyokuwa as-sawab au ala rajih insha Allahu, man khalafa dhalik, yule atakayekwenda kinyume na utaratibu huu, hakuanza kulia kaanza kushoto, sahha wudhuuhu, utasihi udhu wake, lakin khilafu sunna, lakini hilo ni kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udhu utasihi, lakini hukupatia sunna, sunna umeikosa. Sunna kuanza upande wa kulia kisha wa kushoto. Kana yujibuhu tayammunu, Aisha anasimulia kwamba Mtume alikuwa anapendezeshwa yeye kuanza upande wa kulia kwenye mambo yake. Fi tanaulihi, kuvaa kwake viatu anaanza mguu wa kulia. Watarajulihi, na kuchana nywele zake anaanza upande wa kulia. Wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote ya kheri yenye utukufu na heshima anaanza upande wa kulia. Kwa maana mambo ya shari machafu ndio huanza upande wa kushoto, kama vile kuingia chooni au kujisafisha chooni, mambo machafu machafu huko sasa ni kushoto kushoto. Lakini mambo ya kheri matukufu Mtume alikuwa akipendezeshwa kuanza upande wa kulia. Asadis, sunna ya sita, addu'a ba'da alfaraghi min alwudu'i, dua baada ya kumaliza udhu. Ni sunna wewe uombe dua ile ambayo tushaisoma jana, Baada ya kumaliza udhu si wajibu, lakini ukisoma dua hiyo na ukadumu nayo, siku ya Kiyama utaingizwa peponi kwa mlango wowote utakaoutaka wewe. Tumeona jana haya. Asabi', sunna ya saba, salatu rak'ataini ba'dahu, Kuswali rakaa mbili baada ya huo udhu. Salatu rakaataini ba'dahu, kuswali rakaa mbili baada ya huo udhu. Umemaliza kuchukua udhu, unatakiwa uswali rakaa mbili pale kabla hujaingia kwenye mambo mengine, ndiyo sunna. Wa hiya allati, na rakaa hizo mbili ndiyo zile ambazo, wahia, na rakaa hizo mbili, allati, ndio zile ambazo tusamma sunnatal wudhu, huitwa kwa jina la sunna ya udhu. Wahia pia unaweza kusema wahia, na swala hiyo ya rakaa mbili, hiyo hiya ikarudi katika swalatu. Wahia, na swala hiyo ya rakaa mbili, allati, ndiyo ile ambayo tusamma, huitwa sunnatal wudhui, kwa jina la sunna ya udhu. Hata kama huswali, umeamua tu kuchukua udhu saa 4 asubuhi, baada ya udhu swali rakaa mbili, ingia kwenye pirika zako, ndiyo sunna. Hizi rakaa mbili zimeambatanishwa na tukio la udhu wakati wowote. Ukimaliza udhu waswali rakaa mbili, unaenda na mambo yako.